Ya kwenda Uganda. Na kwanza tulikuwa na safari ya kwenda Tanzania, wacha Uganda. Kwanza hiyo ikafutiliwa mbali. Na wakati tuliuliza ama wakati niliuliza ni kwa nini, wakaniambia muulize State House yenu ya Kenya. Hiyo tukawacha, tukasema tuende Uganda kwenye tulikuwa tunaelekea baada yenye tungeenda baada ya Tanzania. Na wakati tulifika barabarani tukienda airport, na sio mara ya kwanza tukienda Uganda, sio mara ya pili na sio mara ya tatu. Wakati tulikuwa kwa barabara tukielekea airport, nikapigiwa simu na mwenye alikuwa anahusika na maneno ya passports, akasema ya kwamba imesemekana wamekataa kustamp passports zenu, so mueleze DP ampigie mtu anaitwa Alex, Director General, ili apeane authority. Na kweli mimi nikamweleza boss, pigia yule Director General, inasemekana watu wa migration wamesema wamekatazwa wasistamp passports, na huwa kila siku inastampiwa. Na bila kusita boss alimpigia ule Director General, na Director General akamwambia, "Your Excellency, sio mimi, na mimi sina uwezo ya mambo kama hayo. Mtu amesema tusistamp passports ni Matiang'i." Na vile vile boss akapigia simu Matiang'i. Matiang'i hakuchukua simu, lakini baada ya muda kidogo kama dakika 5 akapiga, akampigia naibu wa rais. Akaanza kujitetea hapo. Boss akamuuliza, kuanzia lini mimi ninaulizwa niwe na clearance? Ni nini inaendelea? Matiang'i akasema, oh, unajua mimi ninawekeleanga tu maneno boss, sio mimi. Tafadhali kabisa sio mimi. Akajitetea hapo, lakini ajui amestakiwa na Director General pale nyuma. Na hiyo ndio vizuri tuseme ukweli, vitu zingine watu waelewe. Na baada ya hiyo akajitetea, sijui kama yeye alimuuliza boss ya kwamba labda ni Kinyua. Boss alipigia Kinyua, Kinyua akasema hata yeye hajui, lakini wacha atafute rais. Na Kinyua alijaribu kutafuta rais kama mara tano. Tukimuuliza hatujui kama alikuwa anamtafuta ama ilikuwa communication yao, lakini mwisho hiyo maneno ilihang hapo, ikisemekana sijapata rais, sijapata rais. Kwa ufupi ni hivi, hiyo maneno yote usilaumu DG wa migration. Ile mimi huwa ninasema kila siku, ukiwa karibu na mtu yoyote ama ukiwa karibu na hata mimi niko na wafanyakazi wangu hapa, kuna maneno ikienda kombo, wanaweza niambia boss, hii haingefaa kuwa hivi, ingefaa kuwa vile. So kwa upande yangu mimi nataka niseme kwa ufupi ya kwamba siku ile nikisema kuna watu wamezunguka rais na hawana maana yoyote, ndio wameleta hii shida yote katika taifa la Kenya, yenye wangekuwa wanapambana na uchumi ya nchi, wangekuwa wanapambana kufufua uchumi. Watu wengi sasa hii form one imefunguliwa, wameshindwa kulipa fees, wanapambana na maneno ya ujinga ya hali ya juu, kuzuia ati oh, huyu asiende hapo, huyu asiende toilet bila tissue, huyu sijui asifanye nini. Na ndio unaona mimi nikisemanga Matiang'i ako na kichwa kubwa na tumbo kubwa na akili kidogo. Sisemi kwa sababu namchukia, kwa sababu William Ruto leo akifanya makosa na mimi ni CS wake, ni lazima nimwambie ukweli, Your Excellency, hapa hapana, hapa tunakosea. Sasa mimi sijui hii kasumba iko kwa mwenyewe ama iko kwa huyu tumbo kubwa, kwa sababu mimi nasamea Kinyua kulingana na vile mimi najua. Naweza samea Alex huyo wa migration kulingana na vile mimi najua hawa ni watu wanaweza chukua instructions, lakini kuwa waziri wa security na uwe na akili kidogo, unaweza fanya inji watu wawe na hasira ama upiganishe watu wenye hawana hatia. Hiyo siku kama ungeona mtandao ya Kenya, na ndio nimesema leo lazima niseme vizuri, watu wengi walikuwa wanatuuliza maswali, na kama vile tulisema kutoka pale nyuma, especially sisi kama viongozi wa Bonde la Ufa, tulisema ya kwamba liwe liwalo, nini ifanyike, wafanye yenye watafanya, haitawezekana tena ati mwananchi agombane ama sisi tugombane ati kwa sababu kuna watu wanatupangia pale alafu tukasirikiana. Hapana, hiyo ni yenu. Nataka niambie Matiang'i na huyo mtu wako.
Na hao watu wenu mnapanga hayo mambo yote, mtapanga mpangue. Mtakaa chini kwa boardroom siku zaidi ya 500, lakini taifa la Kenya ni taifa la Mwenyezi Mungu. Taifa la Kenya hakuna siku tena tutapigana ama kuoneshana kidole kwa sababu ya siasa. Sisi kama wanasiasa tutajisoma.